Zangu, hii ni asubuhi nyingine tena ambayo Mungu wetu ametupatia, na kwamba katika siku hii tunakwenda kusikiliza tena kile ambacho Mungu ametuandalia kupitia kipindi cha Nuru ya Asubuhi au Morning Light ambacho kinakujia kutoka hapa Gilgali, Pasiansi, Mwanza. Na mimi ambaye nazungumza pamoja na wewe ni Askofu Eliabu Sentozi. Naomba nikukaribishe katika kipindi hiki, niombe ya kwamba tuzitarajie baraka za Bwana katika siku ya leo ambayo Mungu ametupatia, na tunaamini ya kwamba matendo ya makuu ya Mungu yataendelea kuwa dhahiri kwenye maisha yetu. Ninaomba tusome katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 8, tutaanza mstari wa 26 na tutasoma mpaka mstari wa 39. Biblia inasema akafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya. Naye aliposhuka pwani alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo. Hakuvaa nguo siku nyingi, wala kukaa nyumbani ila makaburini. Alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, "Nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Nakusihi usinitese." Kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule. Naye maana amepagawa naye mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu, akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo. Yesu akamuuliza, "Jina lako nani?" Akasema, "Jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi walimwingia." Wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni. Basi hapo palikuwa na kundi la nguruwe wengi wakilisha mlimani. Wakamsihi awape ruhusa kuwaingia wale, akawapa ruhusa. Pepo wakamtoka mtu yule, wakawaingia nguruwe, nalo kundi likateremkia gengeni kwa kasi, wakaingia ziwani, wakafa maji. Wachungaji walipoona lililotokea walikimbia, wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka kwenda kuliona lililotokea, wakamwendea Yesu, wakamwona mtu yule aliyetokwa na pepo ameketi miguuni pa Yesu, amevaa nguo na akili zake, wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona walieleza jinsi alivyoponywa yule aliyepagawa na pepo. Na jamii ya watu wa nchi ya Wagerasi iliyo kando kando walimwomba aondoke kwao, kwa kuwa walishikwa na hofu nyingi. Basi akapanda chomboni akarudi. Na mtu yule aliyetokwa na pepo alimwomba ruhusa afuatane naye, lakini yeye alimwaga akisema, "Rudi nyumbani kwako ukahubiri yalivyo makuu Mungu aliyokutendea." Akaenda zake akihubiri katika mji wote yalivyo makuu mambo aliyotendewa na Yesu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Ndugu ambao mnanifuatilia katika Nuru ya Asubuhi ya siku hii ya leo, nataka kusema tu jambo ambalo ni la muhimu sana kwenye maisha yetu na linatarajiwa na Mungu kwamba wote tuweze kulitambua na kulitekeleza. Jambo hili linasema usifiche ushuhuda. Usifiche ushuhuda. Jina la Yesu libarikiwe. Usifiche ushuhuda. Maandiko yameeleza habari ambayo sisi sote tunaijua. Watu wengi wanajua habari ya huyu mtu ambaye alikuwa na mapepo, alikuwa akikaa makaburini, alikuwa hawezi kufungwa kwa sababu ya nguvu nyingi za mapepo yanayokaa ndani yake. Na maandiko yanasema siku hiyo Yesu akavuka bahari akaenda ng'ambo katika nchi ya Wagerasi. Akiwa hapo akaona mtu anayekaa makaburini aliyepagawa na pepo. Sifa zimeelezwa na mambo gani mtu huyu alikuwa anaweza kuyafanya. Kwa anaweza kukata minyororo na vifungo mbalimbali. Gerezani, gereza halimshiki. Mapepo yalimkimbiza yakampeleka majangwani. Na wakati huo Yesu anakutana naye yuko makaburini huko katika nchi ya Wagerasi. Lakini Biblia inasema yale mapepo yalipomuona Yesu na kuitambua mamlaka inayotenda kazi juu ya Yesu, wakamwambia, "Bwana, tunaomba usitutoe, usitutese, tunakuomba sana, usituondoe kwenye nchi hii, tunakuomba sana, ruhusu tuwaingie nguruwe, wala usitutupe shimoni." Wanajua shimoni tafsiri yake. Shimoni maana yake kuzimu. Shimoni maana yake hawazungumzi shimo lililochimbwa kwa mikono ya wanadamu, shimo la ardhini. Hawazungumzi shimo kwa maana hiyo. Mapepo yakisema shimoni yanamaanisha kuzimu.
Yanajua mateso yaliyomo kuzimu, yanajua moto uliomo kuzimu. Kwa hiyo akasema, tafadhali Bwana Yesu, usitutupe shimoni, yaani usitutupe kuzimu, usitutupe shimoni, usitutupe kuzimu. Yakasema, tunaomba ruhusa, kuna hawa nguruwe wako hapa, tupe ruhusa tuwaingie nguruwe hawa, tubaki humu. Bila shaka yalikuwa najua maana yake. Mapepo yakishawaingia nguruwe yasingekomea kuwaingia nguruwe, kwa sababu yalijua kwamba Yesu akishaondoka yatahama tena kutoka kwa nguruwe, yatatafuta mtu wa kumwingia, au kama yatafanikiwa kumrudia yule ambaye kwake Yesu ameyatoa. Ndiyo ilikuwa triki ya mapepo, ndio ilikuwa hila ya mapepo, yakidhani Yesu anadanganyika, yakidhani Yesu unaweza ukamdanganya kama mapepo yanavyodanganya watu. Mapepo ni roho zidanganyazo, na mapepo yanadanganya watu, na wengi wameongozwa kwa maelekezo ya mapepo. Wamefanya mambo mapepo yanataka, wakidhani wanafanya mambo Mungu anataka, kumbe wamefuata maelekezo ya mapepo. Kwa yale mapepo, dhamira yao haikuwa hasa kwamba yaende kuua nguruwe kule baharini. Hapana, haikuwa nia ya mapepo. Nia yale mapepo yalikuwa yanataka yakishatoka kwa mtu yakaenda kwa nguruwe. Kwanza hakuna mtu ataona nini kimetokea, kwa sababu nguruwe yalidhani nguruwe watabaki kama kawaida, wana mapepo ndani, lakini wanakula kama wanavyolishwa na watu. Baadaye watarudishwa nyumbani na maisha yataendelea. Wakishaona Yesu ametoka, amerudi alikotoka, watahama kwa nguruwe, watatafuta mtu mwingine wamwingie, au watamrudia yule waliyekuwa wamemtoka. Ndilikuwa triki ya mapepo. Mapepo siku zote yana hila na yanadanganya, lakini Yesu hawezi kudanganywa na mapepo. Kwa hiyo akayaruhusu, lakini ndani ya nguruwe wale Yesu anajua kitakachofuata ambacho uweza Mungu umekwisha kukiandaa kitokee. Wakati mapepo yanawaingia nguruwe, nguvu ya Mungu bila shaka, na mimi najua mtu anaweza kudhani tu ni kwa sababu ya mapepo yaliingia, lakini mapepo yalikuwa yanatafuta namna gani yatatoka arudi kwa watu. Yesu akayasababisha baada ya kuingia kwenye nguruwe, nguruwe wakakimbia. Nguruwe walipokimbia wakaenda kufa kule baharini, wote wakakimbilia baharini wakaenda kufa huko. Biblia haijasema nini kilifuata kwa yale mapepo baada ya kuwa yamekwenda baharini na nguruwe wamekufa yenyewe huko baharini, nini kiliyapata huko baharini? Biblia haijaandika, na mimi siwezi kusema kitu Biblia haijaandika. Nachojua ni hicho tu ya kwamba yalienda baharini, baada ya kubaki kwenye nchi ya Wagerasi yalienda baharini. Nguruwe waliyapeleka baharini na yakaenda huko baharini. Lakini pointi yangu nataka kusema, ambayo ni sehemu ya ujumbe wangu, ndio hasa ujumbe wangu ni ushuhuda. Ndio maana nimesema ujumbe unasema usifiche ushuhuda, ni ushuhuda. Watu wa Gerasi hawakutaka ushuhuda. Ndio maana badala ya kufurahi kwa kitu ambacho Mungu amefanya, ndugu yao ambaye wamehangaika naye kwa muda mrefu, wao waliogopa kile ambacho Mungu amefanya. Wakati ambapo tunatamani Bwana atende makuu kwenye maisha ya baadhi ya watu wetu na maisha yetu wenyewe, wakati mwingine hatutaki matokeo ya matendo ya Mungu. Ndio maana wakati Yesu anapookoa watu wetu ambao walikuwa wamezama dhambini na wameharibika, Wakianza kusali, wakati mwingine watu wengine huanza kuambia umezidi sana kusali. Wanasahau kwamba kuna nyakati alikuwa amezidi sana ulevi. Sasa amezidi sana kusali, linaanza kuwa tatizo kuliko ulevi ulivyokuwa unaongelea. Aliyekuwa kahaba akiokoka, halafu akawa ni mtu anapenda kuwa kanisani mara nyingi, wanaanza watu wengine kumzonga, na wengine hata miongoni mwao ni waaminio, wasioamini na waaminio wanaanza kumzonga. Sasa unakaa mno kanisani, unasali mno, unaenda kwenye kuhubiri mno, punguza. Matokeo ya muujiza wa Yesu. Muujiza tunaupenda, lakini saa ingine hatupendi matokeo au tunashindana na matokeo. Yesu akishatenda jambo mahali, matokeo ya matendo yake ndio wakati mwingine wengine hawayaelewi na wengine wanashindana nayo, wanayazuia pasipo kujua ni matokeo ya kitu Yesu amefanya. Wengine baada ya kuguswa na Yesu wanaanza kuwa watoaji kwa sababu ya mioyo yao inayowaka kwa shukrani nyingi za matendo makuu ya Mungu. Wengine wanaweza kusema unatoa mno, kwa nini unatoa sana? Kumbe hawajui mtu anatoa, utoaji wake ni ushuhuda wa yale Yesu aliyotenda na wapi Yesu amemtoa. Alikuwa hana kitu, alikuwa anaishi kwa mateso makubwa, alikuwa maskini, alishadhalilishwa. Akamwomba Mungu, Mungu naomba unikumbuke, naomba na mimi unisaidie. Mungu akamsaidia, akayabariki maisha yake, akamfungulia milango, akamlisha mema ya nchi. Sasa kwa wingi wa shukurani na ushuhuda mkubwa wa moyo wake, anaanza kuwa naye anaona kazi ya Mungu na kuitegemeza kwa mali zake. Anatoa kwa wingi tu sana, kwa sababu maisha yake yamejaa shukurani kwamba sikuwa hivi kama si Bwana, hata hivi sikuwa navyo. Kwa hiyo kwa kuwa Mungu amenibariki ninavyo, siwezi kumzuilia. Anatoa. Watu wengine pembeni wanaanza kusema amezidi kutoa, anatoa mno, anajionyesha na maneno mengi ya namna hiyo, kwa sababu Bwana anatenda muujiza, lakini matokeo ya muujiza ni ushuhuda ambao saa ingine wengine wanapenda ufichwe. Wanataka ushuhuda wa kazi Bwana ametenda kwa maisha ya mtu, wanataka kuuficha. Saa ingine ni yeye mwenyewe aliyetendewa anaficha ushuhuda. Saa ingine yeye anatoa ushuhuda, wale ambao hawakutendewa wanaosikia ushuhuda wanapingana na ushuhuda. Hawataki kusikia ushuhuda, hawataki kusikia aliyosema. Unakumbuka habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa kipofu tangu kuzaliwa kwake. Watu bila shaka walimhurumia na wengine walimpa pesa wakimkuta njiani akiwa na ombaomba. Wengine kwa namna moja au nyingine walimsaidia kwa sababu alikuwa ni kipofu, lakini hawakumsaidia kumpa macho. Lakini Yesu siku moja akakutana naye na Yesu akampa macho, akamwambia nenda kanawe Siloamu. Baada ya kumpaka tope kwa mate, nenda kanawe Siloamu. Akanawa akaona. Watu bila shaka kuona haikuwa jambo. Jambo ni kwa nini ameona siku ya Sabato, kwa nini ameponywa siku ya Sabato, na halafu kwa nini ameponywa na Yesu? Angekuwa ameponywa na mganga labda wa kienyeji, wala wasingesema jambo lolote. Angekuwa ameponywa na daktari wa hospitali, alikuwa haoni, sasa naona kwa sababu daktari wa hospitali amemfanyia operation ya macho, wala watu wasingesema lolote. Sana sana huyo daktari kila mtu angemtafuta, na wengine wangetaka hata wampe zawadi, watu wa jamii ya mgonjwa yule pengine wangetaka wampe hata zawadi, amewasaidia sana, wangemshukuru. Na wengine wangeelekezana, ukiona shida kama hii nenda kwa dokta fulani au nenda kwa mganga fulani, alimsaidia fulani. Lakini sasa ni Yesu. Yesu ametenda jambo, watu wanakerwa, wanalitafuta namna gani walisababishe linyamaziwe. Yani watu Wasilisikie, lisitajwe tajwe kwamba Yesu kalitenda na hili. Wanataka linyamaziwe wala lisisemwe kabisa. Watu wakalitafutia visingizio, hili limetendeka Sabato. Mambo kama haya hayatakiwi Sabato, yatendewe siku ya Sabato. Kwa hiyo usiseme kabisa, hii ni dhambi tupu imetokea. Mtu anaponya siku ya Sabato, dhambi kabisa. Sasa watu wanapinga kitu Mungu amefanya kwa sababu ni Yesu amefanya. Wanataka ushuhuda ufichike, matendo makuu ya Yesu yafichwe. Lakini ndugu akawaambia, ninyi mkimwita mwenye dhambi au mkimwitaje, hilo swala mimi halinihusu. Jambo moja najua, nilikuwa kipofu, sasa naona. Lakini awezaje mtu mwenye dhambi kufumbua macho ya kipofu? Maana twajua kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi. Huyu bwana akaanza kuwahubiri wale watu wanaotaka ushuhuda unyamaze, ushuhuda ufichwe. Na mimi nasema usifiche ushuhuda. Bwana amekutendea. Waambie wengine matendo makuu ya Mungu. Waambie mahali Mungu amekutoa. Waambie mambo Mungu anatenda siku kwa siku kwenye maisha yako. Waambie mabadiliko yanayokutokea kwenye afya yako, kwenye biashara zako, kwenye masomo yako, kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako kwa ujumla. Mambo ambayo Mungu anakutendea usiyafiche, usifiche ushuhuda. Yule mtu hakudhamiria kwamba angeishi mbali na Yesu. Akamwambia Bwana Yesu, niruhusu tutembee pamoja, mimi niwe nakufuata tu. Yesu akamwambia hapana, hilo sio linalotakiwa. Linalotakiwa ni kwenda kwa watu wako, nyumbani kwako, kijijini kwenu, kwa majirani zako na wote wanaokujua. Waambie matendo Mungu aliyokutendea, waambie yalivyo makuu matendo ya Mungu. Nenda ukashuhudie yalivyo makuu matendo ya Mungu. Na mimi katika jina la Yesu ninakuagiza kama mtumishi wa Mungu, najua unao ushuhuda, najua una shuhuda nyingi umeficha, najua kuna shuhuda umezionea aibu kwa sababu watu walizipinga, kama walivyopinga ushuhuda wa yule ndugu aliyekuwa kipofu. Watu walizipinga kama watu walivyomfukuza Yesu wakisema ondoka kwetu. Wanaogopa matokeo ya ushuhuda, wakamwambia Yesu aondoke, maana usije ukasababisha shuhuda nyingine nyingi. Huu peke yake umetutikisa, umesababisha mapepo yameenda ziwani mpaka na nguruwe wamekufa. Usiongeze ushuhuda wa pili. Bwana Yesu ondoka. Hawataki ushuhuda, hawataki matokeo ya matendo ya Mungu. Wanapenda Mungu angetenda sawa, lakini yanayoambatana na utendaji wa Mungu hawayapendi. Mambo yanaanza kutokea Mungu akishatenda, watu wapendi aendelee kusema, lakini usifiche ushuhuda. Shuhudia yalivyo makuu. Najua na mambo ungeshuhudia, umenyamaza nayo, usinyamaze nayo. Shuhudia katika jina la Yesu. Waambie wengine, liambie kanisa, waambie majirani, waambie watu, Yesu amenitendea, na wao pia anaweza akawatendea. Waambie, usifiche ushuhuda. Ndio ujumbe wangu asubuhi ya leo. Mungu akubariki sana. Baba Mwenyezi, asante kwa sababu roho ya kuficha ushuhuda ni roho inayotaka kuizima kazi ya matendo yako. Ni roho inataka kuficha matokeo ya yale uyatendayo, ili kwamba yasababishe wokovu wa watu wengine. Lakini naomba katika jina la Yesu, ile roho ya uongo ya kuficha ushuhuda, roho inayodanganya watu kwamba kuficha ushuhuda ndiyo hekima, Baba, tunaikataa katika jina la Yesu, maana tunajua kwamba wewe ulipenda mtu yule aseme matendo uliyomtendea. Baba, naomba katika jina la Yesu ukapate kumwezesha kila moja kuinuka akiwa analitangaza jina lako kwa matendo yako makuu katika jina la Yesu. Amen.